Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19 unasema, ndipo mfalme wa Misri akawaita hao wakunga, akawauliza, kwa nini mmefanya hivi? Mbona mmeacha watoto wa kiume wanaishi? Na kuombea wewe mwenye mtoto wa kiume, spirit yoyote ya Farao inayofuatilia watoto wako haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Spirit yote ya mauaji ya kiroho na kimwili inayofuatilia watoto wako wa kiume haina nafasi. Na achilia damu ya Yesu Kristo kufunika mtoto wako yoyote wa kiume ulimzaa kwenye tumbo lako, uzao wote wa kiume na uombea. Spirit ya Farao haina nafasi katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 19 unaendelea, wakunga wakamjibu Farao, wanawake wa Kiebrania ni watofauti na wanawake wa Kimisri. Mwanamke yoyote unayesikiliza posti hii, Mungu akupe neema ya kutofautisha na wanawake wengine, neema ya uzao, neema ya nguvu, neema ya kuzaa kabla ya adui kuja kuharibu mimba yako, kabla adui ya kuja kuharibu maono yako, kabla adui ya kuja ajaja kuharibu kile ambacho Mungu amekipanda ili ukizaa. Ile neema ya kuzaa kama wanawake wa Kiebrania, neema ya nguvu kama wanawake wa Kiebrania. Mwanamke unaisikiliza posti hii, unaisikiliza video hii na kuombea ukaipate hiyo neema, neema ya kutofautishwa na wanawake wengine, kutofautishwa kwenye ndoa yako, kutofautishwa kwenye biashara yako, kutofautishwa kwenye huduma yako, kutofautishwa kwenye career yako. Ile ile neema ya wanawake wa Kiebrania iliwatofautisha na wanawake wa Kimisri ikawe katika maisha yako. Wakunga wakamjibu Farao, wanawake wa Kiebrania ni tofauti na wanawake wa Kimisri, wana nguvu sana, wao wana nguvu na hujifungua watoto kabla wakunga hawajafika. Farao alikuwa anaambia wawaue wale watoto wanaozaliwa, wale watoto wa kiume kipindi kile katika nchi ya Misri, kwa sababu alikuwa anaona Waebrania wana nguvu sana. So tunakuja kuona tofauti ya wanawake wa Kiebrania na tofauti ya wanawake wa Kimisri, na kuombea kwa Mungu neema ya wanawake wa Kiebrania. We mama unanisikiliza, we mdada unanisikiliza, upate neema ile ya wanawake wa Kiebrania, uweze kuzaa biashara yako kabla adui hajafika kuharibu, uweze kuzaa maono yako kabla adui hajafika kuharibu, uweze kuzaa mtoto wako wa kiume na wa kike kabla adui hajafika kuharibu uzao wako, kuharibu tumbo lako, kuharibu mimba yako, kuharibu maono yako kabla adui hajafika. Na kuombea upate neema ya wanawake wa Kiebrania, na kuombea utofautishwe na wanawake wengine, biashara yako ikazaliwe iliyokuwa ndani, maono yako yakazaliwe yaliyokuwa ndani, chochote unachokiona Mungu akakupe neema ya kujifungua. Mungu akakupe neema ya kuzaa, ukazae kazini kwako, ukazae katika biashara yako, katika ukoo wako, ile neema ya kukutofautisha na wanawake wengine katika jina la Yesu.